E bana, unyonge ni kwamba mfungwa akatoroka gerezani kakimbia na pingu. Kwa hiyo sisi tunamtafuta. Yeah.
Security haikuwa sawa sawa.
Tumejitahidi namna gani tunaweza tukamkamata mwizi huyu, kibaka huyu, mfungwa aliyetoroka gerezani, lakini jitihada zimeshindikana mpaka sasa hivi. Yeah.
Mteja kauzia bei, ameondoka pasina kununua.
Kakimbia, kakimbia. Na tunawaambia popote mtakapomkamata, toeni taarifa kituo cha polisi chochote. Kaeni mkijua Simba ni mfungwa kama wafungwa wengine, lakini hatimaye Simba atoroka katika gereza kuu la Guantanamo Bay pale New Amani Zanzibar. Simba ni mfungwa na ametoroka, tunaendelea kumtafuta. Tangazo hili yoyote atakayemsikia na kumuona popote hakikisha anakwenda katika vituo vya polisi kutoa taarifa. Makao makuu ya Dar es Salaam Young Africans tutakwenda kumkamata na kumrudisha gerezani. Tunaamini ipo siku tutamkamata, tuwaweze kukwepa kwenye nchi hii. Hii raundi ya kwanza tumemkosa huyu mfungwa, tutakwenda kumkamata katika gereza hilo hilo lingine la Dar es Salaam hapo Benjamin Mkapa.
Kapteni, tuzungumzie makosa ama mema ya waamuzi. Umeonaje waamuzi jinsi ambavyo wamechezesha mchezo siku hiyo ya Machi 1 pale Guantanamo Bay?
Waamuzi walikuwa na changamoto kubwa sana sana sana.
Kwa kifupi, wameuharibu mchezo.
Hapana, siwezi kusema wameuharibu mchezo. Changamoto huwa zipo. Ngoja tuzungumze kitu kimoja. Ukiangalia katika soka la Ulaya mara nyingi waamuzi wamekuwa wanaongezewa nguvu. Wanaongezewa nguvu kwa maana ya kwamba kuwepo kwa VAR ili kuwasaidia. Iko haja na sisi kwenye mchezo dhidi ya Simba tuongezewe nguvu na VAR, sababu inawezekana. Yapo makosa ambayo yamepatikana madogo madogo, makosa ambayo kama tungekuwa tuna VAR tusingefikia huku kote kwenye mijadala, sijui Selemani Mwalimu sijui nani, ingetosha kutusaidia. Kwa sababu leo hii ukizungumzia tukio la Selemani Mwalimu, kama tungekuwa na msaada wa VAR ingetusaidia. Lakini pia vile vile tumeona Prince Dube mwana mfalme anakwenda katika eneo zuri kabisa la kwenda kufunga goli, pengine lilikuwa ni goli letu la kuongoza la kumpiga Simba kwa mara ya 7 mfululizo, lakini mwamuzi wa pembeni aliamua kuchukua ile tukio akalitia mfukoni na kutunyima haki yetu. Hilo limetufanya sisi kusema kwamba hatutaishia hapa, tutakwenda mpaka mahakamani kama alivyosema, narudia, kama alivyosema Wallace Karia. Rais wa shirikisho la mpira Tanzania alisema refari mwamuzi wa aina yoyote atakayeharibu mchezo basi atachukuliwa hatua za kisheria.
Nataka utekelezaji katika hili.
Kwa sisi binafsi tunatoa taarifa ya kwamba tuko tayari kwenda mahakamani. Yule mwamuzi alitunyima nafasi ya Prince Dube mwana mfalme achukuliwe hatua za kisheria. Kwa tumuombe Wallace Karia, fanya kazi yako. Yule mwamuzi wa pembeni anatakiwa kupelekwa mahakamani, haki itendeke.
Lakini umesema kuna uhitaji wa VAR, pengine ukutambua ni makosa ya kibinadamu.
Swala la makosa ya kibinadamu, kwanza sheria ya mpira haiko na hiyo kitu. Hiyo kitu ya kusema kwamba kuna makosa ya kibinadamu kwenye mpira hakuna. Kanuni hata sheria, hivyo vitu huwa havipo. Issue ni kwamba sheria 17 mwamuzi anatakiwa kwenda kutafsiri vyema sheria 17 za mchezo. Kwa hiyo anapoingia na majukumu mengine na kusema kwamba ile ilikuwa ni bahati mbaya na nini, kwenye sheria za mpira na kanuni hiyo haipo. Nasoro Mwichui ni mmoja kati ya marefari bora ambao amechezesha mpira vizuri, lakini makosa madogo madogo yalikuwepo. Kwa hiyo yote kwa yote tuwapongeze, lakini yule mwamuzi wa pembeni yule tuna kazi naye. Tuna kazi naye mahakamani, lazima tumpeleke.
Kwa nini? Kwa nini unasema hivyo?
Hakuwa fair kwa upande wetu, ametunyima nafasi ya wazi kabisa.
Na wao wanasema amewanyima goli.
Yes, ametunyima nafasi ya wazi kupitia Prince Dube mwana mfalme. Kwa hiyo tuna kila sababu ya sisi wanayanga kuhakikisha tunakwenda kudai haki yetu mpaka mahakamani, na tunaamini tutaipata.
Simba walikuwa bora zaidi yenu.
Wewe ndio umesema walikuwa bora dhidi yetu.
Ripoti inaonyesha hata kitakwimu.
Nimekwambia na narudia tena, Simba ni mfungwa ambaye ametoroka gereza kuu la Guantanamo Bay. Mpaka kufikia sasa hivi tangazo tumeshalitoa. Popote atakapokamatwa Simba, toa taarifa kituo cha polisi chochote kwamba mfungwa aliyetoroka katika gereza kuu la Guantanamo Bay anatafutwa.
Inaonekana mfungwa ni bora sasa mpaka ameweza kutoroka katika gereza la Guantanamo Bay. Si ndio maana
Tena huyo mfungwa bahati mbaya zaidi katoroka akiwa na nyampala. Yaani mfungwa ametoroka gerezani yeye pamoja na nyampala.
Nyampala ni nani?
Nyampala ni Ahmed Ally. Nyampala ametoroka na wafungwa gerezani. Kwa nenda kawaambie mpaka sasa hivi taarifa za kumtafuta mfungwa na nyampala wake zipo katika kituo cha polisi, zipo katika vituo vingi vya polisi vya Central. Anatafutwa Simba pamoja na nyampala wake Ahmed Ally. Popote mtakapomuona Anatakiwa kurudishwa gerezani katika gereza kuu la Guantanamo Bay.
Chukulia poa.
Tutamkamata yule mtoto mdogo.
Chukulia poa mnyama.
Mtoto mdogo halali na hela. Unafanya sherehe? Sisi hatujakaa hata kwa amani kwenye boti.
Wao wanasema mmebebwa.
Tulia kwanza, hatujakaa kwa amani kwenye boti kwa sababu milio imekuwa mingi, wanasherehekea sare. Hivi kweli umekutana na Yanga mara ya 7 mfululizo, unasherehekea sare, unafanya sherehe, taarifa wewe hujazipata? Unaishi mjini hapa, hujui kama Mandala na wenzake wamechinja mbuzi huko?
Mimi sijui.
Wewe hujui kama Tegeta watu wamechinja ng'ombe huko kwa sababu ya kufurahia sare? Taarifa una?
Mimi taarifa sina.
Taarifa ndo nakupa.
Simba wamechinja mbuzi.
Simba wamechinja mbuzi takriban 8 kwa kufanya sherehe ya sare ile iliyopatikana juzi.
Turudi kwenye performance ya Young Africans. Kumekuwa kuna maneno mengi hata wachambuzi wakubwa wakijaribu kulinganisha performance ya Young Africans katika michezo ambayo imepita na mchezo wa Yanga, na si mchezo wa Yanga tu, hata dhidi ya JKT na michezo za hivi karibuni, ni kama performance kushuka fulani hivi. Wewe unaizungumziaje hiyo?
Hapana, kwanza ni tu performance iko vizuri.
Unaona sawa sawa performance ya Yanga?
Kwanza nitumie nafasi hii kuambia wapenzi na watazamaji wa Dar es Salaam Young Africans na wanachama, asikuletea habari mtu yoyote kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans kwamba timu kuwa hivi, timu kuwa vile. Kwanza kuna vitu vile lazima tuviangalie. Jambo la kwanza, tuna wachezaji ambao nao pia wanachoka. Tumekuwa na mechi za mfululizo hapa back to back tunacheza. Wachezaji wanachoka. Lazima tukubali wachezaji wanachoka. Sawa. Kabla ya kucheza na Namungo tulikuwa na mchezo. Baada ya mchezo dhidi ya Namungo tumekwenda kushiriki tena mchezo mwingine.
Pamba tu tuendelee.
Okay. Tumekwenda kushiriki mchezo mwingine dhidi ya JKT, mchezo ambao ulikuwa ni mgumu. Tumepata matokeo makubwa sana, goli 5 alama 3. Baada ya hapo tumekwenda kucheza mchezo mkubwa mwingine dhidi ya Simba. Wewe mwana Yanga popote ulipo, hebu fikiria, umetoka kucheza na Namungo mchezo mgumu, unakwenda kucheza na JKT mchezo mgumu, unakwenda kucheza na Simba mchezo mgumu, unakwenda kucheza na Singida mchezo mgumu, unakwenda kucheza na Azam tarehe 15. Unaweza ukaona hizi mechi zimepangwa kia namna gani? Uone kama ni mechi ngumu tumepangiwa. Kwa hiyo tukivuka huu mtihani, tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu. Ni mechi hizi zinafuatana hapa. Tumetoka kucheza tarehe 1. Tunakwenda kucheza tarehe 5, tunakwenda kucheza tarehe 10, tarehe 8, tunakwenda kucheza tarehe 15. Wachezaji wanatumia nini? Kuna wakati kocha mpeni heshima yake.
Hapo ndipo nilipokuwa nakuja ya kwamba kumekuwa kuna maneno yanayoelezwa kwamba na baadhi ya mashabiki wa Young Africans wakiwa na mashaka na mwendelezo wa mbinu za mwalimu Pedro Gonçalves ya kwamba pengine hafai hivi sasa kuendelea kuiongoza Young Africans. Kama wana mashaka popote pale anaweza akaangusha mwenge, kwa maana ya kwamba kuendelea kudondosha alama. Labda unalizungumziaje hili swala la mwalimu Pedro Gonçalves kwenye mwendelezo wa performance hasa kimbinu
Kwanza ni watoe hofu mashabiki, wanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Wewe shabiki ambaye unahisi mwalimu hayuko sawa, naomba nikutoe hofu kwa maana ya kwamba tunaye mwalimu mzuri, mwalimu ambaye uwezo wake ni mkubwa, mwalimu ambaye ametutoa kule ambako tulikuwa tuna hali mbaya. Kumbuka kabisa wakati tukiwa na mwalimu Minuno, tulikuwa na hali mbaya sana. Tulitamani kuwa na mwalimu mwingine, lakini tumempata mwalimu huyu Pedro, ametupeleka kwenye maeneo mazuri sana ambayo pengine timu yetu imekuja kuwa na uhai mkubwa mpaka kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Nikwambie wewe shabiki na mwanachama, usikate tamaa wala usitolewe mchezoni na mtu aina yoyote kuhusu na mwalimu wetu. Mwalimu wetu taaluma yake iko full package. Mwalimu wetu ni mwalimu ambaye atatuvusha kwenye nchi ya ahadi, atatufikisha kwenye malengo yetu. Ndio mwalimu ambaye tunaye, ana tuzo ya kocha bora wa mwezi. Wewe una hofu na nini? Mwalimu ambaye tuzo yake ameikabidhiwa juzi dhidi ya mchezo wetu sisi na nani? Unakumbuka tuzo amechukua wakati gani?
dhidi ya mchezo wenu na watani wenu Simba?
Dhidi ya Simba. Tunacheza na Simba, mwalimu anakwenda kukabidhiwa tuzo yake ya kocha bora wa mwezi. Sawa, wewe una hofu yako nini? Niwaambie tu, tuendelee kuiombea dua timu yetu. Mwalimu anajitahidi kupambana, lakini vile vile wachezaji wetu wanakutana na changamoto kama hivyo. Ratiba imebana sana ya ligi. Unacheza leo hapa, kesho pumzike ukacheze tena kule. Wanachoka jamani.
Neno lako la nukta na muktaza kwa mashabiki wa Young Africans na wanachama kwa ujumla.
Neno langu kwa mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans, rai yangu ni moja. GSM anajenga uwanja very soon, tunapata uwanja. Katika uwanja ambao tunakwenda kujengewa na GSM hatukuruhusiwa kuchangia hata 100. Guys, tunatakiwa kulipia ada, tunatakiwa kukata kadi. Huo ndo utakuwa mchango wetu sisi katika maendeleo ya timu yetu ya Dar es Salaam Young Africans. Naamini na hili nikwambie tu, nendeni mkawaambie Natamani sana viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans, kamati iliyoundwa kwa ajili ya uwanja ikishirikiana na tajiri GSM, tunawaomba sana sana kwa dhati ya moyo waende, tunawaomba sana kwa dhati ya moyo wahakikishe huu uwanja ambao unakwenda kujengwa hapa wa viwango vya juu, viwango vya FIFA, viwango vya CAF, waende wakatujengee uwanja kwa haraka zaidi, ili Dar es Salaam Young Africans kuelekea kwenye michuano ya AFCON, huu uwanja uende ukatuingizie fedha nyingi sana kwa timu ambazo zitakuja kwa ajili ya michuano ya AFCON. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, kuelekea kwenye michuano ya AFCON, uwanja wetu ukimalizika, basi hapa tutaanza kula fedha za kigeni kupitia mradi wa uwanja wetu. Watakuja kuwekeza wengi kwenye uwanja ambao naamini ni kama uwanja wa Santiago Bernabeu.
Maliza kwa kusema Conte.
Alishaondoka bana Conte, Musa Bala Conte kwa mwamba Yuko huko Laja Casablanca.
Conte.